Ukipita kwenye page ya Instagram ya manager wa Diamond Platnumz Salam, utaona kwamba leo ameshare hizi ni ratiba tofauti tofauti za show za kimataifa za Diamond. Kwa mfano hii hapa ni Dakar, itakuwa ni June 4. Alafu kuna hii hapa Stockholm, Sweden tarehe 23 Julai. Kuna hii hapa ya Brussels, Belgium tarehe 8 Julai. Kuna hii hapa Helsinki, Finland ya tarehe 9 Julai. Kuna Oberhausen, German tarehe 16 Julai. Kuna Istanbul, Turkey tarehe 23 June. Kuna hii hapa ya Lausanne, Switzerland tarehe 25 June. Hii itakuwa ni Zemix Festival. Alafu kuna hii hapa ya Copenhagen, Denmark tarehe 14 Julai. Sasa ukirejea huku mwanzoni, kuna hii hapa ambayo alishare mwanzo ya Houston, Texas June 18. Hii ni special sana kwa sababu ya mtu ambaye atakuwa naye katika show hii. Anaitwa Dj Envy, moja kati ya ma DJ na watangazaji wenye ushawishi mkubwa sana nchini Marekani. Anafahamika zaidi kupitia kipindi chao cha Breakfast Club, huwa anakuwa na Charlamagne tha God pamoja na Angela Yee. Kwa hiyo ni kipindi maarufu sana na kinakuwa na interview kubwa kabisa. Kwa hiyo sasa katika hii hapa show ya Houston, Texas, Diamond Platnumz atakuwa pamoja na DJ Envy. Hii hapa show by the way imeandaliwa na hawa jamaa wanaitwa International Soccer Festival, ambapo ni show itakayofanyika Houston, Texas. DJ Envy ndo atakuwa kama special guest kuchangamsha show hiyo na vitu kama hivyo. So hii ni kubwa sana kwa sababu DJ Envy ni mtu ambaye ana influence kubwa, na yeye kuwa connected na Diamond ama Diamond kuwa connected na Dj Envy ni njia rahisi zaidi kwa Diamond kupata connection tofauti tofauti, kwa sababu kwanza kwenye show yao ya Breakfast Club wamehoji wasanii wachache sana kutoka Afrika, mtu kama Davido na wengine wa kuhesabu ambao wamewahi kupita katika show hiyo. Mara nyingi sana huwa wanahojiwa pale wasanii wa huko nchini Marekani, unaona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Diamond kuwa na show moja na Dj Envy siku hiyo inaweza ikampa connection nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo this is big kwake kutokana na kukutanishwa na Dj Envy. Speaking of Dj Envy, ni kwamba weekend iliyomalizika alikuwa Nairobi nchini Kenya, ambako alikwenda kwenye mwaliko wa kupiga muziki kama DJ. Nadhani ilikuwa ni show ya Jameson, na amepita vile vile kututazama twiga katika sehemu ambayo wamehifadhiwa wanyama na vitu kama hivyo kama unavyoona hapa, na pia ametoa shout na kufurahia safari yake ya Nairobi.
Yep. Man, still out here in Kenya, Nairobi, Kenya. Had a great time last night. I mean, we put on for the city. So when it was time for the New York city, I called some of my New York family, those that answered. So shout to Fab, shout to French Montana, shout to Fat Joe, Busta Rhymes, Jim Jones. Just want to say I appreciate you guys. And yo, shout to my wife. My wife, I opened up my bag today. My wife packed me snacks for my trip. My cookies, my Welch's fruit snacks, and a host of other